Baada ya kimya kidogo cha muda mrefu, baada ya kupoteza mechi mbili za mwisho mfululizo, sasa hivi una kibarua dhidi ya Sara Alex. Maandalizi yakoje?
Kwa majina naitwa Halima Vunja Bei. Nimejiandaa vizuri kwa mechi inayoenda kunikabili hapo mwezi wa 3 tarehe 21. Halima Vunja Bei sinaga show mbovu, sinaga kazi mbovu na sina kazi ya kubahatisha. Mabondia wa kike Tanzania wananielewa. Ubingwa utabaki Dar es Salaam, ubingwa utabaki Chanika Zingiziwa. Huko Arusha hauendi ubingwa wowote.
Halima Vunja Bei ni miongoni mwa mabondia wa kike ambao wenye heshima yao na vilevile ni malkia wa ulingo, Watanzania wanafahamu hilo. Sara Alex anadai kuwa anataka achukue heshima kwa watu wakubwa wote ama watu wazima wote, ndio maana amekubali kucheza na wewe. Unasemaje?
Labda nimjuze tu kwamba mimi Halima Vunja Bei mpaka kufika hapa, Watanzania wanafahamu kazi yangu, sinaga kazi mbovu. Mimi ni bondia mkubwa kama yeye anavyojua, anaenda kucheza na bondia mkubwa. Nimewakilisha nchi yangu vizuri ya Tanzania, nimeshinda nchini Ujerumani ubingwa wa WBF, nimewapiga watu South Africa huko, nimeshinda nchi kibao. Nimepigana nchi kibao, nimekutana na changamoto nyingi, nimekutana na mabondia wakali zaidi. Kwa hiyo huyo Sara Alex kwangu mimi ni kama anaenda kucheza sparring, naenda kumfundisha ngumi zinachezwa vipi.
Sara Alex licha ya kusema kuwa yeye anataka kucheza na visiki vyote, tumeona amecheza na Stumai amempiga, amecheza na Jessica amempiga. Huoni kwamba safari inaweza kuwa bahati mbaya kwako?
Mimi naweza kusema kwamba Stumai pia, Stumai mimi sawa ni mkongwe kama mimi, ila yuko chini yangu Stumai, hawezi kunifikia kirekodi. Huyo Jessica Mfinanga ni mdogo wangu kwenye ngumi. Kwa hiyo yeye amecheza na wadogo zangu kwenye ngumi, amewapiga wadogo zangu. Hasa aje kumpiga Malikia wa ulingo. Halima Vunja Bei, nitamfundisha ngumi zinapigwa vipi, ngumi zinachezwa vipi. Atarudi kwao Arusha kichwa chini.
Mpinzani ana 0% ya kushinda KO kwenye mechi ambayo itafata, ikiwemo mechi yenu. Wewe una asilimia takribani 62. Tutarajie kuona KO ama tutarajie kuona nini?
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka fiti mpaka hapa nilipo, na naomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema sisi sote na mashabiki zangu kwa ujumla, atujalie afya njema mpaka siku ya mechi. Na KO bondia anayejua ngumi, KO huwa haipangwi, ila kazi inakwenda kuonekana pale ulingoni kwamba atapigwa KO au atapigwa vipi.
Kwa kumalizia hapo, tarehe 21 ni mtoko wa Idi, tarehe 21 ni mtoko wa Idi ambao umewekwa wazi ama umewekwa bayana na Peak Time, waandaji wa mapambano makubwa. Unawaambia nini mashabiki zako? Unawaambia nini Watanzania? Kipi ambacho unaenda kukionyesha siku hiyo kwa kumalizia, na utamwambia nini Sara Alex pia?
Kwa kumalizia, kwanza nimshukuru sana Meja Semunyu kwa kunipatia hii fight. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kalilia wembe. Mimi nitampa alichokitaka. Pia mashabiki zangu mimi Zingiziwa yote kwa ujumla, Chanika kwa ujumla, Zingiziwa Gym kwa ujumla, tunao uhakika wa ushindi 100%, na huyo Sara Alex ajipange na afanye mazoezi sana, ila kwangu mimi amegonga mwamba, hiki ni chuma cha reli. Cha kumwambia mimi Sara Alex, mimi ni bondia mkongwe, bondia mkubwa Tanzania na nchi nzima inanijua na dunia pia inanitambua. Kwa hiyo Sara Alex, wewe nitakachokufanya mimi kama mashabiki wangu wanavyotaka, nitakupiga, nitakuua. Wewe nitakupiga, nitakuua. Umeingia chaka bovu. Yaani nitakupiga kipigo nitakachokupiga wewe. Sidhani kama na ngumi ataendelea. Huyu bwana nitampiga mimi huyu. Sidhani kama ngumi ataendelea.
Halima yupo chini yako mpaka hivi sasa. Pengine kuna asilimia ngapi ushaziona kwamba game imekaa?
Yaani hapo asilimia ni bwana, kwa majina mimi naitwa Wise, kocha Wise, wengi wao wananijua.
Tuanze na majina.
Sawa? Kwa ushindi wa Halima sisi tuna 100%. Yaani hii mechi Sara Alex sisi tunaenda kupiga begi. Hii ni begi tunaenda kupiga. Yaani Alex wewe jiandae uko Sara Alex. Yaani wewe ni begi, yaani wewe unakuja kupigwa. Kuhusu Halima mimi sina pressure naye.
Amesema anakuja kuchukua utawala wenu. Yeye shida yake ni kupitia kwenye kila mlango mgumu, yeye anagonga.
Ah, hiyo sio kweli. Anajidanganya tu. Yaani hizo ndoto za Alinacha.
Tumeona kwa kina Stumai hakuamini, tumeona kwa kina Jessica, wote watu wote walisema hivyo hivyo na wote ni wakongwe hivi.
Stumai Stumai, Jessica Jessica, huyu ni vunja bei.
Yaani yeye kule alikutana na watoto. Sasa ndio maana wanasemaje, safari anakuja kukutana na malkia wa ulingo. Sasa subiri sisi tumuonyeshe.
Na ukitaka kuamini kama hizi mechi alizocheza akashinda amebahatisha, sasa ya Stumai. Hebu muangalie mtoto alivyorukaruka, alivyofurahi. Ina maana alikuwa hana uhakika na alichokifanya. Sasa mimi naenda kumpiga na sishangilii.
Unamwambia nini kocha pamoja na Sara Alex na wadau kutoka Arusha, wadudu wanaojiita
Yaani kwanza tuje na wadau yani. Sisi wadau wetu wazingiziwa Chanika kwa ujumla na mashabiki wote wa Halima Vunja Bei. Sisi tunawakaribisha sana sana tarehe 21. Twende mkaone begi letu tunavyolipiga, kwa sababu ile sio mechi, sio tunaenda kupiga begi. Kwa hiyo tunawakaribisha we sijui Sara Alex wewe na wadudu wako, safari mjiandae. Yaani mtarudi kwenye kichuguu safari hii. Yaani safari hii mmeakanyaga.
wadudu hao?
Nyewe wadudu safari mmeakanyaga. Kazi mnayo. Huyu ndo Vunja Bei. Yaani sisi tunavunja. Yaani sisi tunaenda kuvunja.
Shukrani. Zingiziwa safari mnaenda kumpandisha Halima Vunja Bei dhidi ya mtoto kutokea Arusha. Unasemaje?
Da, yani kuhusu kwa jina naitwa Ndala Official kutoka pande za Zingiziwa.
Tuanze na majina.
Yani kuhusu huyo bwana huyo, sisi tunapiga kuua. Tunapiga kumaliza.
Yeye anajinasibu akija da anapiga anaondoka Arusha, anapiga anaondoka Arusha. Kwa hiyo sasa safari hii zamu yenu watoto wa Chanika mnapigwa, anakimbia Arusha.
Safari hii kutoboa ni ngumu. Yani ndio hivyo, safari hii kutoboa ni ngumu.
Vipi KO unaiona?
Ah, ndugu yangu, kutoboa ni ngumu. Kutoboa ni ngumu. Afiki raundi yoyote, yani hapa ndo mwisho. Hapa ndo mwisho.
Unamwambia nini hapa na wadau wake?
Yani sisi tunachomwambia apunguze mapepe. Apunguze mapepe. Sisi tunapiga kuua fazi. Hatupigi kumaliza.
Aje macho macho. Kwa matatu wa Tanzania kufahamu, tumeona hapa umeshika nyundo hii. Hii nyundo ni ya kazi gani?
Halima anaenda kupiga, kwa jina anaitwa Big Popa, mzee wa Zingiziwa.
Tuanze na majina.
Halima anaenda kupiga ngumi nyundo, atulembi. Unaiona hii? Unapigwa unakaa na utarudi kwenu na aibu yako. Yaani sio noma ujue, atulembi katika kupiga ngumi.
Wao wanajiita wadudu, hawana kazi mbovu. Watoto wa Arusha.
Wadudu. Wadudu sisi tunakula senene nini? Kama nyewe wadudu sisi tutawatafuna tu. Yesu wadudu, sasa tunawatafuna kinoma noma mwanangu. Yaani ngumi nyundo. Yeah.
Sara dhidi ya Vunja Bei, mkongwe dhidi ya chipukizi. Unasemaje? Mtatoboa tukianza na majina.
Naitwa Hagela Comedia. Huyu ndugu yetu Halima Vunja Bei tarehe 21 mwezi wa 3, huyo anayejiita Sara Alex, sijui Sara Alex, tarehe 21 mwezi wa 3 anarudi kwenye jeneza nyumbani kwao Arusha. Hilo nakuhakikishia. Anarudi kwenye jeneza nyumbani kwao Arusha.
Kwa nini?
Kwa sababu huyu bondia yetu tumemwandaa vizuri kabisa na yuko imara, na sio mara ya kwanza kuingia ulingoni, kwa hiyo yuko fiti. Kwa hiyo akipanda ulingoni na hakika sekunde ya 3 anamweka mtu chini. Sekunde ya 3 anamweka mtu chini, raundi ya kwanza sekunde ya 3, hilo nakuhakikishia.
Lakini mpinzani anaonekana ana bahati na wakongwe. Wakongwe mara nyingi akikutana naye kidogo sijui anakuwa hawajaamka vizuri. Siku hiyo unadhani itakuwaje kwa Halima?
Siku hiyo ya tarehe 21 kwa Halima, nahisi itakuwa ni siku ya tofauti sana. Atachukua ushindi wake mapema sana na atampiga kama nilivyokuambia, atampiga huyo Sara Alex, sijui Alex Sara. Dakika ya ngapi? Dakika sekunde ya 3, raundi ya kwanza anamweka mtu chini. Hilo nakuhakikishia brother.